Mheshimiwa Rais, ndoto zako, maono yako ni kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa kati kupitia ujenzi wa viwanda. Na ili tuweze kukamilisha kutimiza ndoto yako, ni lazima tuhakikishe tuna jamii ya Kitanzania yenye afya bora na ustawi. Na nakushukuru sana, katika miaka minne na nusu iliyopita umekuwa ukitoa kipaumbele kikubwa katika kuboresha huduma za afya na ustawi wa jamii nchini. Mheshimiwa Rais, hakuna halmashauri yoyote nchini ambayo hujaigusa katika uboreshaji wa huduma za afya. Tukiangalia masuala ya ujenzi wa miundombinu, pamoja na kakaangu Jafo yuko hapa, tukiangalia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia tunajenga hospitali za rufaa za mikoa zaidi ya 7, na kubwa katika mkoa kwa mfano wa Mara, hospitali ilianzishwa na Baba wa Taifa mwaka 78 ilikwama, umetuwezesha bilioni 15, ujenzi unaendelea, na tunaamini kabla hujaenda Mara kuomba kura tutakuwa tumeshazindua hospitali hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kushukuru sana. Lakini tukiangalia pia katika upande wa upatikanaji wa dawa, uliingia madarakani tuna bilioni bajeti ya dawa 31 na hela ambayo ilikuwa imetoka ni kama bilioni 24, lakini umetuwezesha mpaka kupata bilioni 270. Hali ya upatikanaji ya dawa ilikuwa ni dawa muhimu ni chini ya asilimia 46. Leo tunasimama Mheshimiwa Rais na Dr. Mollel, kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kuna uendelevu wa upatikanaji wa dawa. Dawa sasa hivi muhimu zinapatikana kwa zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini tukiangalia huduma za matibabu ya kibingwa, kwa hiyo Dr. Mollel na mimi nakutegemea sana, tutashirikiana katika hili. Zamani watu wote walikuwa wanaenda kutibiwa nje ya nchi, lakini umekuja ukatuelekeza. Tulikuwa tunapeleka kwa mfano mwaka 2015 wagonjwa nje ya nchi zaidi ya 550 na kitu, hela nyingi zinatumika. Kwa maono yako, kwa dhamira yako, leo wagonjwa karibu wengi wanatibiwa ndani ya nchi kutokana na uboreshaji mkubwa uliotuwezesha katika hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya matibabu ya moyo Jakaya Kikwete, Ocean Road. Mheshimiwa Rais, umetuwezesha zaidi ya bilioni 15, tumenunua mitambo ya kisasa ya matibabu ya mionzi, Linac Accelerator, lakini pia tumepata fedha zaidi ya bilioni 15 kununua PET scan. Tunaamini itakuwa ndio kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania tutakuwa na hospitali yenye PET scan, mashine hiyo ambayo kwa hospitali za serikali hakuna. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha. Nina dakika chache nimalize tu. Dr. Mollel, umekuja pia katika kipindi hiki ambacho tunapambana na janga la corona. Mheshimiwa Rais, binafsi kipekee nimejifunza mengi kupitia kwako, lakini kubwa ni kuwatoa hofu wa Tanzania. Watanzania wengi walikuwa wanaumwa hofu na hawaumwi corona. Kwenye hili Mheshimiwa Rais nakupongeza sana, na leo tunafurahi kwamba wagonjwa wamepungua katika hospitali. Sitaki kusema takwimu hapa, lakini juzi ulitusaidia kusema. Tulikuwa tumeanza kuandaa uwanja wa Sabasaba kuweka wagonjwa 1000, vitanda 1000. Mheshimiwa Rais, tumesharudisha ile uwanja wa Sabasaba kwa sababu hatuna haja tena, kwa sababu sasa hivi wagonjwa wa corona wamepungua hospitalini. Kwa hiyo hawa wachache tulionao tutaendelea kuhakikisha wanapata matibabu, lakini kubwa ni kudhibiti maambukizi mapya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunakushukuru sana sana sana. Na kuna watu walikuwa wanasema hawakuoni. Wewe ulikuwa unanipa maelekezo mara kwa mara. Nadhani katika uwaziri wangu nimepitia kipindi chenye changamoto, lakini nimejifunza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nakushukuru sana. Kwa hiyo watu walikuwa hawakuoni, lakini wakiniona mimi maana yake wameshakuona wewe. Kwenye hili nakupongeza sana Dr. Mollel. Kubwa Mheshimiwa Rais, nataka kuahidi sasa hivi kwa kweli tunataka kuhakikisha tunasimamia mwendelezo wa huduma muhimu. Watanzania hawawezi kusubiri kupata matibabu ya kifua kikuu, ya malaria. Wanawake wajawazito hawawezi kusubiri kutojifungua kwa sababu kuna corona. Kwa hiyo sasa hivi tunasema tunataka kudhibiti maambukizi, lakini tunaenda kuweka kipaumbele katika mwendelezo wa huduma muhimu za afya. Kwa hiyo Dr. Mollel, karibu sana. Mheshimiwa Rais, naamini tunavuka salama katika hili. Tunakushukuru sana kwa uongozi wako makini na imara. Tunakushukuru kwa kutujenga, kututia nguvu. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote.